Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Ninakukaribisha sana sana, asante asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Naomba utazame video hii mpaka mwisho uweze kupata ujumbe ambao nataka kushare na wewe leo ukiwa mwanajamii mwenzangu. Kuna hii story nimeisikia kwenye vyombo vya habari ambayo imetokea hapa nchini kwetu Tanzania, inayoihusu familia moja ya baba na mama, familia ambayo ilikuwa ina jumla ya watoto 6, wa kwanza akiwa na miaka 13, na wa mwisho akiwa na miaka 3 kama sikosei. Ni familia ambayo inaishi kwa kutegemea kilimo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo watoto wanne wa familia hii wamefariki ndani ya siku moja. Watoto wanne yani wale wakubwa wanne wakubwa wa kwanza wamefariki. Hili tukio nafikiri limetokea Bariadi kama nitakuwa sijakosea. Imetokea huko Bariadi. Sasa huyu mama anaelezea kwamba hivyo vifo vya hao watoto vimetokeaje. Je, waliumwa sana labda wakalazwa? Jibu ni hapana. Je, walikula kitu chochote ambacho ni kibaya labda chenye sumu? Uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Lakini yeye anavyoeleza ni kwamba walianza tu kuumwa kichwa, kutoka jasho, na mwisho wa siku wakajikuta wanaugua zaidi. Kwa hiyo mmoja mmoja akaanza kupelekwa hospitali. Akaanza kupelekwa wa kwanza na baba yake, kafikishwa hospitali, hali ikazidi tu kuwa mbaya, na wengine hao walipozidi kuwa mbaya wakaunganishwa kuja kupelekwa pia, na ndani ya muda mfupi sana wakawa hawa watoto wamepoteza maisha. Sasa bila kujalisha chanzo kilichopelekea vifo vya watoto hawa ndani ya muda mfupi sana na watoto wa familia moja, hebu tutafakari, wale ambao ni wazazi, wale ambao wanatarajia kuwa wazazi, just imagine ndani ya siku moja unapoteza watoto wako wanne kati ya watoto wako 6. Na mmoja yule mama alikuwa anaelezea, anasema alikuwa ametoka naye shamba na hali yake ilikuwa ni nzuri tu. Wameenda huko shambani, wamerudi, wakiwa wako njiani ndio hivyo kaanza kuumwa tu kichwa, sijui anatoka jasho, sijui anajisikia hivi, hali imebadilika. Hebu tujaribu kutafakari na kuvivaa viatu vya hii familia, wanapitia machungu na magumu kiasi gani. Lakini kutokana na hili lililotokea, mimi kuna mambo kadhaa ambayo nataka kushare na nyinyi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Watu wenye tabia za namna hii waweze kubadilika. Kuna watu ambao huwa wanawaona wenzao ambao hawajabahatika kupata watoto, wanawaona kama vile ni watu ambao wamefeli, ni mafailure just because wao wamebahatika kupata watoto. Tunakubaliana wote hapa wanajamii wenzangu kwamba swala la kupata watoto kiukweli sio nguvu wala jitihada zako wewe kama binadamu, ni baraka na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wengine kwa sababu wao wamepata baraka hiyo kwa wakati huu, basi wao ni kuwasimanga na kuwadharau wale ambao bado hawajajaliwa kupata watoto. Mtu unakutana naye, swali la kwanza, una watoto wangapi? Okay, kibinadamu unaweza ukamuuliza mtu hivyo. Japo pana changamoto kidogo, kwa sababu kama mtu hajapata watoto na wewe unamuuliza una watoto wangapi, na amekuwa akistruggle kuhangaika kutafuta watoto au kutafuta mtoto, lazima atajisikia vibaya. Lakini kuna wale ambao kwa makusudi kabisa wanawasimanga wenzao. Unakuta dada wa watu ameolewa ndani ya familia, Familia ya mume wake inamsimanga, inamsema, inamfanyia kila aina ya hila kuhakikisha kwamba anaondoka na wanaachana na mume wake just because hajafanikiwa kupata mtoto. Na kwa familia nyingi za Kiafrika, kwa bahati mbaya, huwa inahesabika kwamba yule ambaye yani kukiwa kuna tatizo la kutokupata mtoto, basi tayari dalili tatizo ni la mwanamke na sio mwanaume. Kwa hiyo unakuta binti wa watu anaishi kwa masononeko, anaishi kwa kulia, anaishi kwa kuwa na mawazo mengi sana na kwa kujutia maisha yake, just because hajafanikiwa kupata mtoto. Lakini wanaomsimanga na kumsema ni binadamu wenzetu ambao tukiwaambia basi tuumbie hapo mtoto, hawezi kuumba, labda awe ni mtoto wa udongo, lakini sio mtoto ambaye yuko hai ana pumzi. Kwa kama wanajamii, jamani, tunatakiwa tujirekebishe, kwa sababu hata wewe unayetamba kwamba wewe umebarikiwa kupata watoto, bado kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akakunyang'anya hawa aliokupa wote, na ukabaki tu unasimulia kwamba niliwahi kuwa na watoto, kwa sababu akikunyang'anya katika kipindi ambacho huwezi kuzaa tena, maana miili yetu wanawake ina ukomo. Huwezi ukasema utazaa una miaka 70. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta umewapoteza wote ulionao. Tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu. Yaani sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, ndugu zangu. Mimi nimependa kuwakumbusha kupitia kwenye tukio hili. Hizi baraka tulizonazo sio kwa akili zetu jamani, ni kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Pale unapoona mwenzako anapitia magumu ya aina fulani, ni vyema sana ukawa na maneno ya kumtia moyo, ukawa na maneno ya kumsaidia, ukawa na maneno ya kumshauri, na sio kuwa na maneno ya kumsimanga na kumfanya yeye ajione ni dhaifu na ajione kwamba hafai katika jamii au yeye hana msaada wowote katika jamii kwa sababu tu yuko katika mazingira ya aina fulani fulani. Nataka nikukumbushe kwamba tunatakiwa tuombeane yaliyo mema, tushauriane yaliyo mema, kwa sababu hizi baraka ulizonazo sasa hivi sio tu za watoto, bali hata za mali na mambo mengine ambayo kibinadamu huwa tunajivunia na kuona kwamba ni mafanikio, yanaweza yakaondoka bila wewe kutarajia, bila wewe kutarajia. Hilo ni somo la kwanza. Na of course sisemi kwamba huyu mama yeye amestahili haya yaliyomkuta. Nasema tu kwamba ni changamoto ambazo binadamu zinaweza zikatutokea. Kwa hiyo tunatakiwa tukae katika mfumo wa kuelewa kwamba hizi ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Na hasa kwa wale ambao wanakuwa wanawasimanga wenzao kwa sababu wao wamebarikiwa, basi watambue kwamba Mungu akiamua lolote linaweza kutokea. Hilo ni somo la kwanza. Somo la pili ambalo nataka tujifunze ni kwamba tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tuwekee ulinzi vitu vyetu vyote tunavyoviona kuwa ni vya thamani, tunavyoviona kuwa ni baraka, tunavyoviona kuwa ni vya maana kwenye maisha yetu, tuviweke kwa sisi ambao ni Wakristo, tuviwekee ulinzi wa damu ya Yesu. Kwa wale ambao ni wa dini zingine, naamini na wao wana taratibu zao ambazo wanaelekezwa kuzifuata, kwa sababu at the end of the day ziko nguvu za aina mbili kwenye huu ulimwengu. Kuna nguvu za Mwenyezi Mungu, kuna nguvu za shetani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asipotukinga na asipotulinda, basi nguvu za shetani zitaweza kupenya katika maisha yetu na kuweza kuleta madhara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tukio hili lililotokea litukumbushe kuendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki na kutusaidia, atulinde na kutuepusha na hila za yule mwovu shetani. Lakini pia kwa kupitia video hii nichukue fursa kutoa pole sana kwa huyu mama, kutoa pole kwa mume wake, kutoa pole kwa familia yao yote nzima. Mungu tu pekee ndio anayeweza kuwa faraja yao.
Nawaomba awalinde, awafute machozi yao kwa namna ambayo Mungu pekee ndio anaweza. Sisi binadamu hata tukiwafariji vipi, hatutaweza kufuta machozi na uchungu ambao hii familia wako nayo. Huo ndio ujumbe ambao nimetaka kushare na nyinyi leo, na kushukuru kwa kutazama hii video mpaka hapa, na ninakuomba urejee tena nitakapoposti video nyingine ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakutakia kila laheri, nakutakia mafanikio, nakutakia baraka. Ninaomba ulike hii video kama umependa ujumbe wa leo, naomba ushare na watu wengine, lakini pia usisahau kusubscribe kama umetazama bila kusubscribe. Bye for now, tutaonana kwenye video inayofuata.